Wakati mwingine tena kama kawaida na kualika ndani ya kipindi Usasa na Dini, ikiwa kwamba naamini Mungu anazidi kutenda wema, na kama ilivyo ada, kipindi hiki unakipata kila siku ya Jumanne, marudio yake siku ya Ijumaa, na vile vile unaweza kufuatilia kupitia YouTube ama Facebook, na vile vile pale unaweza kutoa maoni yako ama uendelee kutuma maoni yako kwa 0721 105 105. Tutafurahi sana ukitupa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Juma lililopita tulisikia jinsi ambavyo Wangoi alituambia alipitia unyanyapaa kutokana na ile hali ya kudhaniwa kwamba ameambukizwa virusi vya korona, japo kwamba ilipatikana kwamba hana ama matokeo yalibaini kwamba hana, lakini haikuwa suluhu kwake yeye kutopitia hali ambayo ilimfikisha mahali ambapo alitamani kujitoa uhai. Ila kwa sababu Mungu anampenda, ndio maana siku ya leo akatupa ushuhuda wake ama akatuelezea jinsi ambavyo alipitia ile hali na kuweza kufaulu ama kutoka katika ile hali. Siku ya leo pia kwenye mazungumzo bado najumuika na Wangoi pamoja na dada Zipora tukizungumza mengi kuhusiana na unyanyapaa, jukumu letu pia ni lipi, ikiwa sasa Wangoi umejitosa kuhamasisha watu kuhusiana na virusi hivi vya korona. Ningependa kwa mara nyingine yule ambaye hakutazama juma lililopita, jitambulishe tena, jina lako nani?
Kwa majina ninaitwa Wangui Waweru. Mimi ni mkazi hapa Nakuru, mkulima wa konokono ama snails ukipenda.
Tukisikia konokono wengi hatujazoea. Wengi tumezoea kilimo cha uyoga, mahindi, maharagwe, lakini konokono hatujazoea.
Viazi.
Kwa nini uliamua kulima konokono, Wangoi?
Actually in Kenya nikidhani 90% ya Wakenya wamesoma. If ukifanya utafiti yako utapata 90% ya Wakenya wamesoma.
Utafiti.
So what do you expect wataajiriwa? So lazima ukuwe creative, lazima ujitafutie kazi yako mwenyewe, ndo hata ikifika mahali unaajiri mtu, ndo at least kila mtu anapata ako na kazi.
Nitakuja kujifunza.
So nilienda kupata, napenda sana kufanya kitu inaitwa diversification of everything, be it food, be it kibiashara, be it kazi yenye uko, kitu yote unafanya, you diversify. Yeah, si mahali kila mtu tumeweka kibanda, kila mtu ameweka kibanda, mtauzia nani? Kila mtu analima viazi, maharagwe, kila mtu ako nazo kwa shamba, mtauzia nani?
Vinajaa sokoni napata mwenyewe.
You need to earn, so you have to think outside the box. Yeah.
Asante sana Wangoi. Dada Zipora, jitambulishe majina yako kamili na unafanya kitu gani?
Naitwa Zipora Nyangara Mumbi, mkaaji wa Nakuru, na ninafanya na shirika ambalo linaitwa Haven of Dreams ambalo liko hapa Nakuru. Haswa tuna deal na mambo ya psychosocial support and mental wellness na pia women empowerment. Kwa women empowerment tunaangalia maneno ya gender based violence na youth empowerment na peace and security. Na pia zaidi ya yote pia mimi ni YALI alumni.
Aha, wewe ni kiongozi kijana barani Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Karibu sana kwenye mazungumzo ya siku ya leo.
Asante.
Moja kwa moja nikianza kwako Wangoi, juma lililopita ulitueleza kwa mapana jinsi ambavyo ulipitia unyanyapaa na jinsi ambavyo ulikuwa athiri hata ukafikia kiwango cha kujitoa uhai, lakini Mungu ni mzuri, siku ya leo uko na tunaweza kuzungumza. Ilikuwa vipi sasa? Sasa hivi naona kwamba umejitosa ama umeamua kujitoa sasa kuweza kuongea na jamii kuhusiana na ugonjwa huu wa COVID-19.
Actually, yale mambo yenye nilipitia ni kuwa kwa quarantine, ni zile shida nilipitia because of being a suspect, not even a confirmed case, a suspect of coronavirus. Nilipata kitu iliniguza kuhusu hii stigma, because nilipata niko mpweke, najaribu kujitoa uhai because ya midomo za watu, but at the same time nikarealize kuna watu wengi sana wanapitia shida zenye nilikuwa napitia hapo mbeleni na hawana jinsi ya kujitoa, kujiongea. Wao wenyewe hata wajui kujiongea. Afadhali mimi niliweza kuopen up, ndo nikarealize kumbe kuna watu wengi wanapitia, because watu wengi wanako namba yangu because ya biashara yangu. So nilipata watu wengi sana wananipigia simu wakitafuta mawaidha vile nili overcome, vile nini nimeamua mpaka inafika mahali nimeamua kujitoa mpaka kujiongea, or maybe on a national television najiongea, ambapo walikuwa wanaona ni ngumu sana. So nikaona nika decide why don't I nijitoe tu zaidi venye nimejitoa, nijaribu kuongea na watu na still kuwahamasisha about this stigmatization, how to handle a victim, how to handle a suspect, vile wewe mwenyewe uta take precautions, because unasikia hivi leo, kesho unasikia hivi, instead of kufuata the right information kutoka kwa the national government or even the WHO.
Watu wanasikiza jirani anasema nini, ama huyu jirani ndo ako na ile story yenye ni ukweli. You see, people don't have the right information. So ndo inafika mahali wana stigmatize wengine, wanachukua wenye wako suspect ama confirmed cases, wanawachukua kama criminals, as if ni kama polisi wamekuwa wakikufuata sana. That's why the way you are treating these patients or these victims, unawachukua ni kama they are criminals. So mimi nikaamua wacha nijitoe zaidi, nijaribu kuongea na wao wenye wako na hizi mashida zinapitia zenye nishaipitia mimi mwenyewe, ile uchungu wenye nilipitia, najua kuna mwingine anaipitia. To an extent unapata huyo mtu hata kujiongea ameshindwa na amekosa wa kuongea na yeye, anaenda up kujinyonga, anaenda up kujiua na njia zingine.
Ama fanya mambo ambayo hayafai yatamletea madhara baadaye.
Yeah. And I believe with this, having talked to 100 people, nitakuwa maybe nimeweza kuguza maybe 50% of watu wenye nimeongea na wao na nitabadilisha mawazo yao. So I believe that ikiendelea tu hivi nitazidi kuongea na wao, nitazidi kujitoa. It doesn't matter kama nitaitwa an attention seeker, which is now yenye inaendelea saizi.
Siku hizi ukifanya jambo unaonekana wewe unatafuta umaarufu.
Yeah, saizi nikifanya jambo I'm being called an attention seeker. I don't care. What I care now ni huu mtu nitamsaidia njia gani. Na so far nimeona nimekuwa nikiongea na watu wengi sana wenye wamefika mwisho venye nilikuwa nimefika mwisho, na unaona mtu anabadili mawazo. Yeah.
Pengine nikija kwako Zipora, kutokana pia na shirika ambalo uko ndani linahusika kusaidia wale ambao wanaathiriwa kiakili ama pengine wamepitia dhuluma kwa njia moja ama nyingine. Wangoi tutasema kwamba alipitia dhuluma hiyo ya stigma na ikamwathiri sana.
Ndio.
Mtu akija kwenu kwamba anapitia dhuluma fulani, je, mnaweza kumsaidia vipi? Ndiyo, leo ni mambo ya korona, lakini huenda si mambo ya korona peke yake. Labda kuna mambo mengi ambayo mtu anajikuta jamii inamdhulumu ama inamtelekeza, anapitia stigma fulani, mnamsaidia namna gani?
So jambo la kwanza ambalo huwa tunafanya ni kupatia mtu environment ambayo anafeel ako safe, kwa sababu huko nje amekuwa judged, amepitia zile dhuluma, lakini akiwa pale anaweza kuzungumza, anaweza kufeel ako safe, na pia tunamuassure of confidentiality ya kwamba mambo ambayo tunayazungumza
Itakuwa siri.
itakuwa siri, not unless anataka kujidhuru ama kudhuru mtu mwingine. Na pia katika organization yetu hatujudge watu, kwa sababu tunaamini katika organization yetu ni kwamba kila mtu ako na ile ability ya kufanya mambo, ni ile anafaa kupatiwa nafasi aweze kujizungumza, aweze kujieleza vile ambavyo anataka, na aweze kupatiwa nafasi pia ya kuweza kuonekana ya kwamba zaidi ya kile ambacho amepitia ako na utu na kuna mambo mengi ambayo anaweza kufanya. Ndio.
Na ikija upande wa wanawake, kwa sababu unakuta kwamba wanawake wengi wanadhulumiwa na wanashindwa kuzungumza, na ile hali inamfanya kwamba kuumia, ama wakati mwingine anaamua kufanya jambo ambalo halifai, labda kudhuru hata watoto ama kuweza kujitoa uhai kama alivyojaribu Wangoi. Je, upande wa wanawake, ikiwa kwamba pia mnashughulika zaidi na wanawake, mnasaidia namna gani?
Ndio. Ndio.
Mnakuwa na wale watu wa kutembea na yeye ama mnafanya vipi?
Kwa sasa vile ambavyo tunafanya, tunatembea na wao ili tunawapigia simu, mnaendelea aje na mambo kama yale, na pia kufanya linkages na organizations zingine, kwa sababu hatuwezi fanya kila kitu. Kwa hivyo kama kuna safe house tunaweza kuwa link pale. Na pia zaidi ya hiyo ni kuhakikisha ya kwamba zile cases zimekuwa reported katika police station ili yule mwanamke aweze kupata justice, kwa sababu wakati mwingi utapata wanawake wengi wanadhulumiwa manyumbani na pia kazini, lakini kwa sababu hawezi kuzungumza na kusema anadhulumiwa, ile dhuluma bado inaendelea, na pia anaanza kufeel sasa hajiwezi. Na wakati ambapo mwanamke anapitia dhuluma, mara nyingi yule mwanamke ambaye amepitia dhuluma imefikia wakati ambapo anaamini ya kwamba hajiwezi kabisa, anafikiria kwamba hata hawezi jiexpress kwa watu. Ndio maana utapata pia kuna wanawake ambao wako katika ndoa ambazo wanadhulumiwa, lakini kwa sababu aliambiwa pale, hata ukienda nje unafikiria ni nini utasaidika kiaje, unafikiria ni nani ataongea na wewe.
Utasaidika.
So at least kuempower pia mwanamke aweze kukuwa na self esteem, aweze kuchukua wakati ambapo zile miaka zote ambazo zimeweza kupotea akiamini ya kwamba hawezi, hajiwezi ye mwenyewe, hawezi anzisha biashara, aweze kutake back her power. Ndio.
Na hii hali ya kutenga mtu, hali ya kunyanyapaa mwingine, inaweza kuwa ni shida ya kisaikolojia.
Ndio, inaweza kuwa shida ya kisaikolojia. One, inaweza kuwa yule mwanaume ama ambaye anadhulumu mwanamke alipitia the same environment.
So anajua hiyo ndio pattern. Aliishi ama amelelewa kwa ile pattern ya kwamba baba yake alikuwa anadhulumu mama yake. So yeye anajua mwanamke kupendwa ni lazima adhulumiwe, lazima achapwe.
Na vipi kuhusiana na hali tulio sasa hivi kwamba ya huu ugonjwa wa korona, tunaona kwamba wengi wana wanyanyapaa ama wanawadhulumu wale ambao wanadhaniwa kwamba wako na vile virusi ama wale ambao tunaambia kwamba wamepona wanaruhusiwa kwenda nyumbani, bado jamii haiwakumbatii, ni kama inawatenga, inawatelekeza ama inawanyanyapaa. Ni kama ni tatizo la saikolojia kwa jamii ama ni kwamba hatuelewi ama ni nini? Tunaweza sema namna gani?
Ninaweza sema haswa inaegemea kwa upande wa kutoelewa, kwa sababu hatuna right information kwa community. Imesemekana ya kwamba kama uko na corona wewe ni kukufa utakufa. Already ile information ama ujumbe ambao uko kule nje ni kwamba corona inakuja kumaliza, imekuwa ugonjwa ambao watu hawawezi enda kazini. So unapata kama upande wake wakati alisemekana ya kwamba watu walisema ako na corona, so watu wanasema hata ni sababu labda yako, hatuwezi enda kazini, hatuwezi fanya biashara zetu, wewe umetuletea hii corona, sasa angalia labda tutaenda lockdown sisi wote kwa hii kijiji, tutakula aje? Ninaweza sema basically ina boil pia, inaenda pia kwa information ambayo tuko nayo. Ni information gani ambayo tuko nayo? Ni information ambayo ni ya ukweli ama ni just fake news? Ndio.
Wangoi, wakati ambapo umetokelezea kule nje kwenda kuzungumza na hawa watu, kumbuka ni watu ambao mwanzoni walikuwa wamekukataa, hata wanasema kwamba walipotoka hospitalini wakawa wanakimbia. Leo wanakubali kuketi unapozungumza nao ama bado wanakusikiliza wakiwa mbali?
Actually kuna wengine wenye si eti hawana that right information, wako na that hatred. Unaona mtu anajua ukweli kwa wapi, lakini anataka kukuonesha alipata chance ya kukudhulumu. You see, kuna wale watakusikiza, kuna wenye hatakusikiza, lakini saizi ninajaribu tu kuongea mtu unielewe ama ukose kunielewa, but I believe that with the percentage yenye nitakuwa nimeongea na wao, kuna wenye watachange the way they understand about coronavirus. So kuna wale wananikubali, kuna wenye hawanikubali. Yeah.
Na vipi kuhusu, unajua watoto ni watu ambao wakisikia jambo haitoki kwenye akili yao, na najua kwamba yale maneno ambayo yalizungumzwa pale maeneo unapoishi pia kuna watoto watoto je, unajua watoto ndio wanaweza kusanyana hata kikundi wakufuate hata wakiimba.
Yeah.
Vipi watoto wamekubali kwamba huyu mama ni mama tu kama wale mama zetu, ama wanachukulia vipi swala hili?
Actually kuna wengine like hii yote ikihappen, unakumbuka the very first time ilikuwa watoto kwanza wafungiwe nyumbani. Kuna ile information kutoka kwa serikali, watoto wakae nyumbani because watoto waliamini wameenda holiday, so they are moving around. So ikafika mahali hata I remember 2 days before hata niende hospitali, chief alikuwa amehamasisha watoto wote wakae nyumbani, na mtoto akipatikana kwa barabara atabebwa, and watoto walikaa nyumbani. So ili happen kuwa ile time nikibebwa watoto hawaku nini, si watoto wengi walikuwa, lakini kunao wenye walijua nimebebwa.
Hawakuwa
So wakati saa zingine watoto wengine wametoka, wanasikia nao marafiki zao, ndio ule mama wa corona, ndio ule, you see, so they would want to come and see ule mama wa corona because hawajui. So unapata watoto wanakuongea, unaona watoto wanakuongea, wengine wanakufuata, but you see watoto ni waoga, waki notice umejua wanakufuata, they run away. Yeah. Lakini kuna wale wengine wenye kama wengine hapo majirani, kuna wengine wenye hata nini ifanyike, ni marafiki wa mtoto wangu. They don't care kama tuko wagonjwa ama hatuko wagonjwa, wanacheza tu na mtoto. Yeah, because mama yao amewaeleza. I feel like the mother or the guardian amewaeleza everything, so waezi watengi mtoto wangu. Lakini kuna wengine wenye wanamtenga.
Pengine tunapoelekea kwenda mapumzikoni Zipora, ningependa jua wakati mwingine tunavyozungumza hii hali ya unyanyapaa ama stigma, mtu anaweza jiuliza kwani hii ni kufanya nini? Hebu tueleze vizuri hii stigma haswa ni nini?
Stigma ni wakati ambapo unaweza kutengwa kwa sababu ya labda kitu ambacho umefanya ama kitu ambacho uko nacho. So unapata unatengwa, ama vile ambapo pia watu wanakutreat ni negative ama different kuliko venye wangetreat mtu mwingine. Ndio.
Na inaleta madhara kwa yule ambaye anatengwa.
Na ndio inaleta madhara kubwa kabisa.
Kujihisi kwamba hutakikani, haupendwi.
Ndio. Yeah.
Na katika ile hali ya kutengwa ndio inafanya kwamba mtu anaweza kuwa na mawazo mengi ambayo yanazunguka kwenye akili yake, labda kama hiyo ya labda ya kujitoa uhai ama kufanya uharibifu wa jambo.
Kwa sababu anaona kwamba hatakiwi pale mahali alipo, sivyo? Haya basi, mtazamaji, tunazidi kuzungumzia swala hili ikiwa kwamba sasa Wangoi ameamua kuhamasisha umma kuhusiana na swala hili la maradhi ya korona, kuhamasisha kwamba ni vyema tuvae barakoa miongoni mwa masuala mengine. Tukirejea tutazidi kuzungumza zaidi, tuone kwamba je, ni makundi gani ambayo anazungumza nayo, na je, waathiriwa zaidi na kina nani, na je, jukumu letu ni gani katika wakati ambao tuko ndani, ni kipi ambacho tunafaa kufanya, na nao wauguzi ama wale maafisa wa afya jukumu lao ni lipi, sisi watu wa media jukumu letu ni lipi? Haya yote tutazungumza baada ya mapumziko mafupi, usiende mbali.